Kuna Arabica, kuna Robusta, kuna majina mengi ya kahawa. Na hivi ndivyo ambavyo tunajifunza kutoka kwenye kitu kitamu na kizuri ambacho tunakunywa kila tunapoamka asubuhi. Kama ni mpenzi wa kahawa utakuwa unanielewa, kuna ile hali unaipata unavyokuwa unakunywa kahawa. Ndivyo ambavyo najisikia mimi yani. Burudani sana. Karibu sana kwenye programu yetu ya kahawa ambako tunakunywa kahawa huku tunajifunza vitu mbalimbali. Maisha yana vitu vingi vya kujifunza. Maisha yana watu wengi wa kutufundisha. Lakini maisha haya haya yanatupa nafasi na fursa ya kuweza kwenda mbali zaidi ya mahala tulipo. Lakini katika watu wengi tunakutana nao, tunakutana na watu wenye makundi mbalimbali, tunakutana na watu wenye tabia mbalimbali. Mimi natamani sana kundi moja ambalo leo hii nimejisikia kulizungumzia, kundi la wanafiki. Mara nyingi tunawachukia wanafiki na kuona kwamba hawafai. Lakini nimejifunza wazi kupitia maisha na kahawa ninayokunywa kwamba wanafiki ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Kutokana na unafiki tunapata nafasi ya kuwajua vizuri zaidi watu. Kutokana na unafiki tunapata nafasi ya kujua ni vitu gani vilivyofichika ili sisi tukajifunze zaidi. Watu wengi ni wanafiki, wasikutishe. Unafiki wao ni msingi au ni chachu ya kufanya wewe uwe kinyume na unafiki. Ukikubaliana nao wanafiki, unapata nafasi ya kuutambua, kuuthamini, kujua, kuelewa zaidi unafiki na hatimaye kuwa tayari kujifunza kutoka kwenye unafiki walionao. Na kwa njia moja au nyingine, watu wengi tumekuwa tukihofia au tukiwaogopa watu kwa sababu ya unafiki walionao. Hapana, acha watu wawe wanafiki tu. Kuna jinsi ambavyo unaweza kuhisi hauna unafiki, lakini kuna mazingira ambayo yanakukuta unajikuta kwamba umekuwa ni mnafiki bila kujua kwamba unafiki. Katika hali ya kawaida, katika masomo tunajifunza, tunaambiwa watu wengi ambao wanakutana na watu wengi katika ulimwengu wa siasa, watu wengi katika ulimwengu wa biashara, wana hiyo tabia ya unafiki, kwa sababu ndio inatengeneza mzizi wa kuweza kujenga nguzo ya sababu za kwa nini waendelee kuyafanya wanaotaka kuyafanya. Mwanasiasa mzuri ni mnafiki mzuri, kwa sababu ili aweze kuendelea kuyumba na upepo wa kisiasa, lazima awe tayari kuwa mnafiki wa leo kuzungumza hili, kesho akazungumza ile, au leo kufanya kitendo hiki, kesho akafanya kitendo kile. Usimchukie, kwa sababu kanuni ya kisiasa inamtaka awe mnafiki. Lakini pia kuna watu kwenye biashara, ili wafanikiwe inabidi wawe na unafiki. Anazungumza hili leo lakini hamaanishi kesho. Kwa nini? Anataka kufikia lengo fulani. Umewahi kufikiria kwamba kuna umuhimu wa kuwakubali wanafiki? Leo nimezungumzia hivyo kwa sababu naamini tukiwakubali tunajifunza kutoka kwao na tunakuwa na nafasi ya kuwafundisha waondoke katika hali hiyo. Tukiwakataa tukawachukia haimaanishi lolote, kwa sababu watu wabadilishi maisha yao wala hatuiondoi hiyo tabia walionayo. Hapana, tunatengeneza mazingira ya kuwachukia pasipokuwa na sababu. Tuwapende, tufurahie unafiki wao, alafu tujifunze kutoka kwenye unafiki wao tunawezaje kuishi katika mazingira ambayo tunayo. Kuna uwezekano na sisi ni wanafiki tusiojijua kwa sababu hatujaambiwa. Mimi ni mnafiki nisijua kwa sababu sijaambiwa. Usihofu wala usiogope. Ili tuweze kuwa watu wazuri, ili tuweze kufanya mambo vizuri, ili tuweze kufanikiwa vizuri, tukubali tu unafiki. Tuwakubali na kuwapenda wanafiki. Juu ya unafiki, nyuma ya unafiki, tutajifunza vitu vingi na itakuwa tayari kuweza kubadilisha maisha yetu. Kahawa inatamani uwe mnafiki zaidi ya leo. Wala usiogope, ili kesho na kesho kutwa uweze kuyafurahia zaidi maisha yao. Asante sana, tuko pamoja, tunaendelea kujifunza. Usiogope kuwa mnafiki, furahia unafiki. Tuko pamoja.